Angalia maisha yako.
Just watch your life.
Yesu yuko bado kwenye kiti cha rehema.
That the Lord is still at the mercy seat.
Anawahitaji watu.
He needs people.
Anakuhitaji wewe ambaye umeacha wokovu, umerudi nyuma, lakini Bwana anakuita tena.
He needs you. That you have forsaken salvation and you have backslided. But the Lord is calling upon you again.
Rudia tena.
That return again.
Rudia tena ili uoshwe kwa damu yake na uanze kutembea sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Return again. That you may be washed by his blood and begin to walk according to his will.
Kwa maana kufumba na kufumbua, Yesu anakuja.
Because with the blink of an eye, Jesus is coming.
Tunaishi siku za mwisho kabisa.
We are living the end times complete.
Hakuna ujanja.
There is no shortcut.
Hakuna ujanja.
There is no shortcut about it.
Tulipotoka ni mbali,
That wherever you come from is far, but the place you are going to is so short, so close.
lakini tunapoenda ni padogo. Kwa hiyo watoto wa Mungu,
Therefore, children of God,
tumtafute Mungu.
let us seek for the Lord.
Tutembee na Mungu.
Let us walk with him.
Tuishi maisha matakatifu.
Let us live a holy life.
Siko tu hapa kuambia leteni sadaka.
I'm not just here to ask you bring your offerings.
Sadaka ni sehemu ya maandiko
Offering, yes, is part of the words or the word of God
ambayo Biblia inasema lazima tutoe.
that the Lord is saying that you have to give.
Lakini Mungu anaangalia moyo wako sana.
But the Lord is after your heart.
Unapotengeneza moyo wako, timiza hivyo ambavyo Biblia inasema.
That when you are making your heart straight, fulfill what the Bible is saying.
Mtolee Mungu.
Give to the Lord.
Ukijua Biblia inasema mahali moyo wako upo ndipo hazina yako itakapokuwa.
Knowing that that's what the Bible says. Where your heart is, so your treasure is hidden.
Kwa maana haina haja nikuje hapa niambie watu toa 100,000, 200,000, lakini haujui mahali unaenda.
Because there's no need that I come here to ask you to come and bring money, bring 100,000. But you don't know where you are going to.
Ni lazima utengeneze kwanza moyo wako.
You have, first of all, make your way straight.
Hicho ndo kitu cha maana.
That is the most important thing.
Alafu mahali unapotoa sadaka yako, sadaka yako inaenda kwenye moyo wako huko.
Then wherever you are giving your offering, your offering is going where your heart is.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pale ambapo utalipwa.
The place where you shall be rewarded.
Kwa sababu chochote tunachofanya, chochote tunachomtolea Mungu, utalipwa.
Because whatever we do, whatever we give to the Lord, he shall pay.
Haiendagi bure.
It doesn't just, it's not in vain.
Biblia inasema hakai na deni ya mwanadamu.
The Bible says that he doesn't stay with, he's not a debtor.
Anarudishaga maradufu.
He will always pay you double.
Lakini kwanza moyo wako.
But first of all, look at your soul.